Wakosoaji wa dhana hii wamekuwa na mitazamo kwamba sawa, elimu ipo, lakini mbona hata tuna vitengo vingi ambavyo vinaendeshwa na watu ambao ni wasomi na bado kumekuwa na matatizo mengi tu yanayotokea katika taifa hili.
Ni sahihi kabisa unalolisema, na nadhani hapo sasa ndo vigezo vingine vinavyoingia, kwa sababu unaweza ukawa umesoma hujaelimika. Watu wanasemaga maneno kama hayo, na kuelimika pekee hakutoshi, lazima pawe na vigezo vingine. Nadhani ndo kigezo cha uadilifu nacho kinaingia, kwamba wewe mwenyewe unajiangalieje, unajiwekeje, kwa sababu uadilifu ndo kuna yale mambo ya usafi vile vile.
Uadilifu.
Na usafi hatuzungumzii usafi physically, tunazungumzia usafi wako wewe mwenyewe na jamii inavyokuangalia kwamba je, wewe ni msafi?
Tunapoiangalia dhana hii ya uadilifu, Richard,
Yeah.
kumekuwa na mtazamo hivi sasa katika maono ya mtazamo wa kisasa kwamba wakati ule baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituambia tuna maadui watatu: ujinga, maradhi, umaskini.
Umaskini ya.
Lakini wanaokuja kwa vigezo vya kuangalia uadilifu wa viongozi wetu na tunapoenda kuchagua, wanasema kuna kila haja kwa mtazamo wa kisasa tuongeze adui namba 4. Wanataja swala la ufisadi. Hili linatazamwa vipi katika kipindi hiki cha mchakato wa vyama kuteua wagombea wao?
Nadhani ni swala nyeti sana kwa kweli, kwa sababu ufisadi ndo ambao utamfanya huyu kiongozi awe focused, kwa maana ya kwamba ajali maslahi ya taifa, ajali wananchi, lakini vile vile ajali haki, kwa sababu kwenye ufisadi ndo ambapo haki inapotea. Kwa hiyo nadhani ni sahihi kabisa kwamba hilo liongezwe, na ni adui kweli kweli. Ufisadi ni adui, adui namba 4 kabisa.
Awe adui namba 4.
Nadhani muda umepita na maadui hawawezi kuendelea tu kuwa wale wale ambao of course bado wapo, lakini nadhani ufisadi ni adui namba 4.
Unapotumia neno ufisadi kwa maana ya moja ya vitu ambavyo vinaangaliwa unapozungumzia maadili ya viongozi kama ambavyo tunaliangalia leo swala hili.
Ndio.
Wengine wakasema hili ni neno ambalo ni maarufu mjini tu. Kwa watu wa vijijini unapomletea neno fisadi, labda ajenge taswira ya kitu gani ili ujumbe uweze kufika kwake na kujua nini ambacho kinagusiwa.
Kubwa zaidi ajue kwamba huduma za kijamii hazifiki kwake kwa sababu ya ufisadi. Kwa mfano, barabara zilitakiwa ziende
Yaani ufisadi unakuwa kama dudu fulani hivi.
barabara zilitakiwa zijengwe ziende mpaka vijijini, labda huko Tandaimba huko. Huduma zingine za kijamii, maji na nini, lakini hayawezi kwenda kwa sababu wale ambao labda pengine walitakiwa wawajibike kwa namna moja au nyingine wameshikiliwa na mfumo. Kuna mwanazuoni mmoja pale idarani kwetu aliita hii dhana inaitwa state capture, yaani kama vile nchi imetekwa na imetekwa na mafisadi ambao wao wanachojali ni maslahi yao wenyewe tu, na kwamba kila kitu lazima kizunguke katika yale wanayoona wao ni maslahi yao. Kwa hiyo wana paralyze system, unaona. Huduma za jamii, mtu labda anaweza kuchukua tenda ya kwenda kusambaza maji, lakini anaweza asifanye ile kazi alivyotakiwa kufanya kwa sababu ametoa 10%, amemkamata yule, kaweka kule, unaona. Kwa hiyo ni mfumo ambao kiujumla unawanyima haki wa raia wa kawaida, na anayeumia zaidi ni yule raia wa chini kabisa.
Kwa unatufuatilia hivi sasa katika kipindi hiki cha Morning Trumpet, mada tuliyoweka mezani ni kuhusiana na dhana nzima ya kipimo sahihi cha maadili ya viongozi wa Tanzania ya leo. Tunaliongea hili kwa sababu tunaangalia mchakato unaofanywa na Chama cha Mapinduzi hivi sasa huko mjini Dodoma, na wanachokiangalia hivi sasa kwa mchakato ambao wameuanza jana ni kuangalia ile kamati ya maadili na usalama na vigezo ambavyo vinatumika. Ni hivyo, swala la maadili wanalizingatia katika kupitia wasifu wa wagombea wale walionao. Lakini tunapoligusia hili, kuna maneno ambayo yanaambatana na swala la maadili. Umetusikia katika mjadala huu, kuna neno ufisadi linatajwa, ubadhirifu wa rasilimali za umma ama mali za umma unatajwa. Lakini unapoongelea viongozi na maadili, kilio kingine ama msemo mwingine maarufu ambao umekuwa unatajwa ni watu kujipatia fedha kwa njia zisizo halali. Haya ni kati ya maneno ambayo yanaambatana na maadili, kwa maana ya kuunga mkono dhana ya maadili ama kwenda kinyume na dhana ya maadili. Richard, narudi tena kwako. Viongozi wanachaguliwa kutoka miongoni mwa wananchi.
Haya yanajulikana na uwezo ukamchagua kiongozi ambaye humjui. Lakini kwa nini bado tunaona kuna kunyoshana vidole kwa viongozi wanakiuka haya, wafuate haya maadili? Tatizo liko wapi? Kwa nini tuendelee kila siku kuwa kuna kilio hiki kwamba huyu anakiuka maadili, huyu anafuja mali za umma, huyu anajilimbikizia mali, na vilio kama hivyo vinatoka wapi na kati viongozi tunaishi nao tunawajua?
Mimi nadhani tatizo kubwa lipo kwenye mfumo wenyewe, kwa sababu aidha mfumo wetu ni dhaifu sana wa kuweza kushughulikia swala zima la ufujaji wa mali ya umma na ufisadi kwa ujumla, au ni kwamba hatuwezi kuwajua au hatuwezi kuwakamata, tunabaki tunalalamika tu. No. Na inasikitisha sana ukikuta labda pengine hata kiongozi mkuu naye analalamika kwamba kuna ufisadi na nini, lakini hamna hatua za msingi zinazochukuliwa. Kwa hiyo
Nani wa kuchukua hatua?
Hatua, kwa sababu kuna watu ambao tumewapa dhamana za kiuongozi. Tuna taasisi ambazo zina dhamana ya kushughulikia mambo haya, TAKUKURU na kadhalika, lakini hatuoni kama hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo kila mmoja anabaki analalamika tu. Sasa kiongozi akianza kulalamika, alafu tena na wananchi kwa hiyo wanalalamika, kwa hiyo inabaki kuwa nchi ya kulalamika.
Kwani kiongozi akiona mambo hayaendi haruhusiwi kulalamika?
Anaruhusiwa kulalamika, lakini kulalamika kwako kuendane na hatua. Yani kwa mfano ukishatoa statement kwamba kuna tatizo hili na hili na hili, lazima ifuatie nyingine kwamba tunachukua hatua hii na hii na hii.